Naam, tunaendelea na vidokezo ambapo mashirika ya kutetea haki za binadamu sasa wanataka shirika la uhifadhi wanyama pori kwa kufidia familia zilizopoteza maisha yao kupitia mashambulizi ya wanyama wao katika kaunti ya Tana River. Hii ni baada ya visa vingi kuripotiwa vya watu kushambuliwa na wanyama pori katika eneo la Boka. Kisa cha hivi punde ni mwanamume mwenye umri wa miaka 47 ambaye aliuawa na ndovu alipokuwa anaelekea kwake mchana siku ya Jumanne.
We are not secured, we are not safe from elephant. Also tuko na mashida mingi kwa hapo nje. Ndovu akikuua wewe uko na makosa, lakini yeye hana makosa. Tumeona ya kwamba ndovu is more important than the human being. Tumeona ndovu ndio iko na maana sana kushinda binadamu. Tuko na hiyo shida kabisa.
Na Wakenya lazima waambiwe yale mambo ambayo yanaendelea Boka. Haiwezekani ya kuwa zaidi ya watu 10 ndani ya kipindi cha chini ya miaka 2 wameweza kufa na maafisa wa KWS wako mahali kama hapa.
Tumeamua kuanzia leo tunataka compensation kwa wale watu ambao wamekufa. Is a period of 2 years, watu wamekufa zaidi ya 10 ambao wameuliwa na wanyama na hakuna compensation yoyote. Watu wanapigwa, watu wanachapwa, wanakuwa tortured. We won't allow this.
Na mtazamaji, na baada ya vidokezo hivyo tunachukua mapumziko mafupi kwa sasa hivi. Tutarudi na vidokezo vingine na pia mada baada ya muda usiokuwa mrefu.